Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Kuna mmoja kati ya wadau na wataalamu wa vitu ambavyo vinaendelea, ni vitu vya kijamii zaidi, mambo ya sociology. Amezungumza hapa, ameelezea issue ambayo imejitokeza au kitu ambacho kinawezekana kwamba kikawa kinaendelea kati ya mtu mzima Harmonize Konde Boy pamoja na mpenzi wake KAJALA. Huyu jamaa yeye ameelezea kwamba nini hasa kimetokea mpaka yote haya yametokea, na dhumuni au kitu ambacho alikuwa amekipanga Harmonize ni nini haswa mpaka hivi sasa mambo yamekuja kuwa hivi yalivyokuwa. Sasa kwa mujibu wa huyu jamaa, yeye ameweka posti ambayo kiukweli imeenda viral sana huko mitandaoni na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Yaani kitu ambacho amekizungumza huyu jamaa kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba inaonekana 100% mambo yamekuwa ni mengi. Okay? Huyu jamaa anaitwa Captain amekuja ameandika kwamba kuhusiana na hii scenario ambayo imetokea kati ya Harmonize na KAJALA na sasa hivi inasemekana kwamba wawili hao wameachana, ni kwamba huyu jamaa amekuja ameelezea hapa kwamba Harmonize ni mjanja sana. Hivi ndivyo mnavyokumbushwa kwamba ukiachana na mwenzio au mwenzi wako na mliachana kwa mizengwe mizengwe na ikatokea mmoja wenu akataka mrudiane, basi msijaribu kurudiana tena. Wakati Harmonize anapatwa na ile kashfa ya Paula kumuonyesha Ndoige, ilimuumiza sana Harmonize, ndiyo maana akatumia nguvu kubwa sana kumrudisha KAJALA ili tu na yeye pia afanye jambo litakalompa uhuru kwenye moyo wake. Hivyo basi kama kweli wameachana, basi Harmonize ana vitu vingi sana vya KAJALA vya siri, wakati KAJALA kajiachia kwa Harmonize. Kumbe Harmonize alikuwa na lengo tofauti kabisa. Siku Harmonize akiamua kuyamwaga mavitu ya KAJALA, hii nchi itasimama. Niko pale. So huyu jamaa ameandika hivyo, na hiyo posti kiukweli imeenda viral. Yani anadai kwamba issue ambayo ilitokea ya Harmonize alitemwa na KAJALA kwa sababu alikuwa amemwonyesha Ndoige mtoto wake ambaye ni Paula. Sasa ile issue bwana, baada ya kuachwa Harmonize, ile nadhani ilikuwa inamsumbua sana kichwa, alikuwa hana amani ya moyo. Kwa hiyo alikuwa anatumia nguvu nyingi kurudia na KAJALA ili na yeye pia apate ile peace of mind. Na baada ya hivyo basi, moja kwa moja inavyoonekana sasa hivi bwana ni kwamba baada ya kupata hiyo peace of mind na kusettle na kuweka kila kitu sawa, inasemekana kwamba Harmonize sasa hivi ana vitu vingi tu vya KAJALA vyeusi, ambapo iwapo kama akiamua kuviweka wazi basi hii nchi itasimama. Hiyo ni kwa mujibu wa huyu jamaa anaitwa 0910 Captain. Sasa baada ya huyu jamaa kuandika hivyo, bwana, watu wamekuja kuweka maoni kwa sababu huu ni moja kati ya ujumbe ambao umewagusa watu wengi sana. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya maoni. Huyu hapa anaitwa Zaituna Nur anasema kwamba bwana, sasa KAJALA ni mgeni wa mambo hayo. Unasahau kama KAJALA alishawahi kuwa Bongo Movie. KAJALA kachukua ndinga zake kasepa. KAJALA ni Bongo Movie, usisahau hilo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli hapo hamna lolote, kila ndage hana akili hizo bwana, hana akili hizo bwana, Makonde akili hizo wanazipata wapi? Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Magushi Lina anasema kwamba bwana, kama ni kweli wameachana, Harmonize amejua kujilipiza kweli. Okay, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Official Van Bal anasema kwamba bwana, kiukweli itasimama nchi gani? Labda yake sio Tabata. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli ila huo mwandiko mbona ni kama wa mganga hivi, au nyie mnaonaje? Kuna jamaa mwingine hapa anasema kwamba ndio maana sitaki kurudiana na ex wangu, labda na yeye pia amekuja kwa malengo na sio kimapenzi. Amy Davy anasema kwamba bwana, ila mdada hana raha, anafosi ili uso wake, anafosi sana kutabasamu ila uso wake unaeleza yote. Kuna bidada hapa anaitwa Fatma Ali anasema kwamba bwana, kiukweli huko pale tukuite mbwa, ameuliza hivyo. Chikopa Junior anasema kwamba kiukweli mimi kuna demu ilikuwa hivyo hivyo, nilimzimia sana hapo mwanzo, akaja akaniacha, niliumia sana, nikamwomba msamaha miaka miwili, lakini hakunielewa. Ndio nikaenda kumloga akanipenda kinoma, alafu nikamwacha. Okay. Huyu ameelezea pia experience ambayo yeye amepitia. Kuna bidada hapa anaitwa Rukia amesema kwamba dai bwana, kiukweli nimepata somo, kwani Harmonize hatolaumiwa tena, Alikataliwa na akamrudia na sasa hivi wameachana, kwa hiyo ni draw, hakuna wa kulaumiwa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli utarudi kwa ex wako ama bora kufa. Huyu anaitwa Jennifer Model anasema amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Jose Mwaki anasema kwamba bwana, ndio maana sitakagi kabisa kurudiana na maex. Huwaga wana malengo yao. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba oya, kumbe nimefichua siri. Huyu jamaa amerudi hapa amesema kwamba kumbe nimefichua siri. Bwana, hiyo inaitwa all side to score. Ukiamua ku move on basi move on moja kwa moja. Huyu jamaa anaitwa Captain ameandika hivyo, na nahisi kama vile jamaa bwana ameandika point. Huyu jamaa kiukweli ameandika point. Ni kitu ambacho ni real kabisa. Okay, kuna bidada hapa anaitwa Mr Love anasema kwamba bwana, kiukweli ogopa sana kurudiana na ex wako alafu aliyetumia nguvu, maana na kurudisha ili na yeye pia aje kukupiga tukio. Okay, kuna mtu mwingine anasema tangu lini sisi wa Makonde tukazidi wa akili, mahaba tunayajua, mikuki tunayo ya kutosha, mishale ndio usiseme. Nimalizie, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Chokora Msafi anasema kwamba bwana Hamo ni fundi mzee, anajua alichokuwa anakifanya. Princess Fatma anasema kwamba kiukweli amesema ukweli, ndio hivyo inavyokuaga. Comment bwana ni nyingi, naona hii mada ni moja kati ya mada ambazo zimewagusa watu wengi. Kuna mtu mwingine anasema huyu KAJALA nilimshauri kwamba usipashe kipolo cha mapenzi, kina tabia ya kuharibu tumbo. Sasa umeona kilichotokea. Kuna mtu mwingine anasema bwana sio kimeumana hapa, itapata uhuru, sio kusimama, itapata uhuru upya. Kuna mtu hapa anaitwa Garden Pro Max anasema kiukweli kwa Kolokole Ahmed Ali Speaker. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana yani wewe Harmonize utakufa bila mtoto, unaoa wanawake ambao wameshachoka na wameacha kuzaa. Kama ulishindwa kumzalisha Jacqueline Wolper, ujue kabisa uje umzalishe KAJALA. Wewe kijana, hebu nenda kijijini ukatafute mwanamke wa kuoa. Kwa mtu mwingine anasema hatari sana Zaituni huyo bidada. Kuna mtu hapa anaitwa Lolo Zamunda anasema kwamba bwana, kiukweli wanawake tunaumizwa sana sababu ya udhaifu wetu, Mungu atusaidie. Kuna mtu hapa anaitwa Rais amesema kwamba bwana nyie Rais Simba, Rais wa Simba anasema kwamba bwana nyie nimeanza kuogopa mjue, mmeongea vitu vizito. Kuna bidada hapa anaitwa Beauty Kalamata tu anasema kwamba amecheka kwanza ha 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 ha, alafu akasema kwamba kabisa kabisa kabisa, yani usipende kabisa kurudiana na ex wako, kwani wanaume wameisha mjini. Ngoja tusubiri next episode ya KAJALA na Harmonize tuone nini kitatokea. So ni kwamba watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Je, kwa hiki kitu ambacho nimekizungumzia kwa mujibu wa huyu jamaa anaitwa Captain alivyoelezea, hebu tuambie wewe una maoni gani? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.